Wazima. Bwana asifiwe sana. Hatuna mafundisho ya maji ya upako, sijui vitambaa vya upako, sijui machanuo ya upako, mikeka ya upako. Hatuna mafundisho hayo. Bwana asifiwe sana. Tunahubiri neno lililo hai. Tunamhubiri Kristo aliyekufa msalabani. Na kanisa hili lina vita sana, lina vita sana na linajulikana sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na vita tulio nayo, bado Mungu ni Ebeneza kwetu. Yaani tunapigwa vita lakini bado tunasonga mbele, idadi ya watu inazidi kuongezeka na mafanikio makubwa sana tunayaona katika kazi ya Mungu ya kiroho na ya kimwili. Bwana asifiwe sana. 2024 nimebatiza watu wengi sana. Nitasomewa takwimu nafikiri Jumapili hii. Watu wengi nimebatiza, lakini nimeweka watoto wakfu wengi sana. Sisi hatubatizi watoto. Kama uko hapa Mkristo ambaye unabatiza watoto, kanisani kwenu mnabatiza watoto, sisi tunafuata Biblia. Bwana asifiwe sana. Yesu alibatiza watoto? Aliwafanyaje watoto? Aliwabariki. Sisi tunabariki watoto. Tunabatiza watu wazima waliomwamini Yesu. Kwa hiyo waliomwamini Yesu 2025 tuliowabatiza ni wengi sana. Hiyo ni sifa kubwa sana kwa kanisa la kiroho. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna siku moja waliokoka watu 20 na siku hii sio kwenye mkutano, ibada ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Mungu sana, na hivi ni vitu ambavyo tunajivunia sana. Wengine wanaweka mkutano wa nje, wanatumia gharama kubwa, lakini wanaookoka ibada tu ya Jumapili, mbali ya wanaookoka katikati ya wiki. Lakini mwaka huu tumeona ibada za hapa zikiendelea, watu wakidondoka mapepo kule barabarani. Bwana asifiwe sana. Hiyo njia inayopita huku ndani hapo, tunaendelea na maombi, nguvu za Mungu zinatawala pote hapo. Naona watu wakidondoka huko barabarani, wanabebwa, wanaletwa hapo. Wengine wanavutwa na nguvu za Mungu kule, anakuja hapo tayari ni mapepo yanakuja, anataka kuja kupiga mchungaji, unapokaribia anadondoka. Lakini siku nyingine tumeona maombi yanaendelea hapa, mtu kadondoka, alikuwa anaenda CCM kununua mboga, kadondoka mbali kule.
Naona umeamua kurusha live mwenyewe. Ni video tu.
Bwana asifiwe sana, akabebwa na watu akaletwa hapa.
Hii video tu ya kawaida. Naija kumbukumbu.
Lakini siku nyingine walikuja watu wawili kutoka sehemu tofauti tofauti.
Umeiona kazi lakini itakavyokuwa.
Mmoja ametokea msikiti wa pili, Bwana asifiwe sana, alikuwa anaenda kufanya biashara.